Inakuwaje mtongo nguvu? Hapa ni Trend Media, mimi ni Power Vocalist presenter Geo Silver the best. Hapa ni soga za michezo. Leo tunakusogezea ishu ambayo kidogo imeweza kuleta furaha kwa wapenzi wa soka la Tanzania. Unajua ligi yetu ya Tanzania, ligi ya NBC ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Bara lote la Afrika, Tanzania ligi yake ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo katika ubora huu ambao wako nao Tanzania umedhirika baada ya CAF kutoa vilabu 10 ama vilabu ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka ha? Zimetoka hapa vilabu karibia 10 na vilabu hivi 10 ni mataifa ambayo yametoa klabu mbili mbili, ni taifa la Tanzania na Misri peke yake. Umeona bwana eh? Taifa la Tanzania na Misri peke yake ndio ambao wameingiza vilabu viwili kuwania hizo tuzo ya Club of the Year main kwa wanaume. Umeona bana eh? Lakini kwa uchache zaidi ni kusogezea klabu ambazo zipo ambazo zimewekwa hapa ambazo zinawania ni klabu ya Petro de Luanda ha? Alafu klabu ya TP Mazembe ha? Alafu klabu ya Al Ahly pamoja na Zamalek ha? Alafu na The Dreams pamoja na RS Berkane ha? Pamoja na klabu ya Masandawana, Mamelodi Sundowns, Mnyama Simba, Young Africans ha? Pamoja na Esperance de Tunis ha? Kwa hiyo unaona jinsi gani ambao hapa wamekaa miamba tu. Unaweza ukajiuliza why Wydad hayupo ha? Wydad Casablanca huwezi kumuingiza hapa katika hii chati kwa sababu katika huu mwaka ambao wa 24 yeye hajafanya vizuri. Hapa zinaingizwa klabu ambazo zimefanya vizuri ha? Ziko on trending for this time around. Hapo unamzungumzia Simba, unamzungumzia Yanga, unazungumzia Al Ahly, Zamalek, Esperance, TP Mazembe, Dreams, RS Berkane ha? Ndio unawazungumzia hapa. Kwa hiyo unaona ni furaha iliyoje kwa wapenzi wa soka la Tanzania kwamba klabu zao za Simba na Yanga na nchi yao kwa ujumla imefanikiwa kuingiza klabu mbili kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka kwa wanaume. Kwa unaona jinsi gani ambavyo ligi yetu ya Bongo inapiga sana hatua na ligi yetu ya Bongo inafuatiliwa sana. Unajua Simba na Yanga ni klabu ambazo zinaumiza sana watu vichwa international huko kimataifa. Ha? Watu wanajua kabisa tukipangiwa na Simba, tukipangiwa na Yanga, basi ni mwendo wa kwenda kuumia. Wanaelewa kabisa. Sio kwamba sisi tunaona klabu zetu basi zimepangiwa na nani tunasema wale jamaa noma hivi na hivi, hakuna. Wao wenyewe pia vile vile wanaona kabisa bwana, hawa watu ni noma. Umeona? Kwa kitendo ambacho Yanga likifanya msimu wa mwaka jana na msimu wa juzi ni heshima kubwa kwa taifa, na kitendo anachokifanya Simba pia sawa, kuingia robo fainali kila mwaka ni kitendo cha heshima pia. Kwa hiyo wao pia wanaona kabisa tukipangwa na Simba, tukipangwa na Yanga, basi tumepangiwa mifupa. Tumepangiwa mifupa. Kwa hiyo hapa ni heshima, ni heshima kwa nchi yetu na ni heshima kwa ligi yetu pia. Hapa ni Trending Media, mimi ni power vocalist presenter, the best vocalist in Russian. I go by the name Geo Silver the best. But don't forget that my name because she got a one. Don't forget all the way. Also she call me International Swagger baby.